Wakati Simba wakiendelea na siku 10 za mapumziko ambazo zimetolewa, hii ni kutokana na kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yaliyokuwa yakiwakabili, na hivyo pia kujiandaa kuweza kujipanga na msimu mpya wa 21-22, msimu ambao unasubiriwa pia kwa hamu kubwa. Simba wamemaliza msimu wao vizuri sana wakiwa na makombe ambayo wamefanikiwa kuweza kuyakusanya, ambao waliyakusanya msimu uliopita, wakitinga hatua robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kufika katika hatua nzuri kumfunga Kaizer Chiefs hapa nyumbani, licha ya kwamba walishindwa kusonga mbele, lakini ukweli ni kwamba Simba wana mafanikio makubwa kweli kweli. Lakini kingine, Simba wamefanikiwa pia kuweza kulitoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, wakilitoa kombe la FA kwa mara 2 mfululizo, na haya ni mafanikio ambayo wameyapata na hayawezi kuacha kuyazungumzia popote pale ambako unazungumza, utakuwa unakosa jambo fulani ukiacha kuzungumzia mafanikio ambayo Simba wameyapata msimu huu. Na mafanikio haya yalikuwa ni chini ya kocha Didi Gomes da Rosa Mfaransa, ambaye nikueleze tu ni kwamba ameenda nchini kwao, na hiyo taarifa nakuja nayo hapa hapa. Lakini Simba wamefanyia kazi ripoti ya mwalimu Gomez. Kabla ya hapo, ngoja tutazame nikujuze vyema kabisa kwamba kocha Didi Gomes da Rosa tayari amesafiri kuelekea kwao nyumbani katika kuhakikisha kwamba anaenda kupata mapumziko, na kwa kiasi kikubwa ili kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kuchukua nafasi na kuwa katika wakati mzuri. Sasa Gomez ameondoka Tanzania tayari na bodi ya ligi na wachezaji, kila kitu wameweza kumpa mapumziko hayo. Kocha mkuu Didi amesema mafanikio walioyapata msimu 2020-2021 yamechangiwa kiasi kikubwa na umahiri wa wachezaji walionao. Gomez amesema kutetea ubingwa wa ligi kuu, Azam Sports Federation Cup na kufikia pia kufikia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika kumetokana na ubora wa kikosi walichonacho. Licha ya ubora wa kikosi, Gomez ameupongeza pia uongozi wa club chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, na kwa kumpa ushirikiano mkubwa wa kufanya mazingira ya kazi yake kuwa nyepesi. Msimu huu pia amesema amekuwa na kikosi bora, tumestahili ushindi taji la ligi kuu na ligi na kombe la Azam. Najivunia sana kufanya kazi na wachezaji hao, walifanya kila kitu kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Pia uongozi ulinipa ushirikiano mkubwa, nilipata kila nililohitaji kwa wakati kufanya mazingira ya kazi yangu kuwa mepesi, amesema Didi Gomes da Rosa. Gomez tayari amesafiri kuelekea nchini kwao Ufaransa kwa mapumziko ya siku 10 kabla ya kurejea kuanza maandalizi ya msimu wa 2021 2022 ambayo atarejea Agosti 8 mwaka huu. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo kila kitu kiko sawa katika mpangilio huo. Lakini sasa kocha mwenyewe ameacha ripoti ambayo anataka iweze kufanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na wachezaji gani waachwe, wachezaji gani pia waweze kusajiliwa. Uongozi wa Simba pia umesema mara baada ya mapumziko ya wiki 2 kwa wachezaji wao wanatarajia kurejea kwa kishindo kusajili kikosi imara unbeaten kuelekea msimu ujao na ligi kuu na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Try Again ni Salim Abdallah Try Again amesema wanaendelea vizuri na mipango yao, imeboreshwa kikosi hicho ikiwamo kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kila kitu kinakwenda vizuri, wanasimba wanatakiwa kutulia, kusubiri waone kazi yetu inayofanya vizuri viongozi wao, badala ama baada ya kupokea ripoti ya kocha Gomez Didi da Rosa kwa kuifanyia kazi mapendekezo yake ikiwamo usajili wa wachezaji wenye kiwango kizuri, kuwa na kikosi imara ambacho ni unbeaten, alisema Try Again. Wananchi mmesikia Gomez anasaka rekodi unbeaten msimu ujao, yani hataki kufungwa, anataka kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 huku akiwa hajafungwa wala hajaruhusu bao lolote, na hicho ndicho ambacho amekieleza, na ni moja ya vitu ambavyo ni mikakati, na lolote ambalo lipo katika mikakati, kila kitu kinaweza kuwa katika mwendelezo mzuri na kuona kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kuchukua nafasi katika anga hiyo. Lakini bado pia tunaendelea kufuatilia kufahamu ni wachezaji gani ambao kocha ameweza kuacha katika ripoti yake. Ameacha majina, inaelezwa ameacha majina pamoja na aina na nafasi ambazo anataka ziweze kufanyiwa marekebisho, na baadhi ya wachezaji pia akitoa mapendekezo mahali wanapopatikana, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia kimeweza kuibua mjadala mkubwa kuendelea na kile ambacho kinazungumzwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiachana na mambo mengine, lakini Simba pia nyota wao wawili kwa maana ya Bernard namzungumzia Bernard Morrison ambaye ana kesi, lakini mchezaji ambaye amekuwa akihitajika ni Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama ambao wameonekana kuhitajika na timu kadhaa. Ni vitu ambavyo pia vimekuwa vikizungumzwa kwa ukaribu zaidi, lakini mengine yote nadhani Simba wako kwenye mkakati mzuri sana pia wa kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu. Nimeona jina la Khalid Aucho, nimeona jina la Peter Banda miongoni mwa wachezaji ambao majina yao kutoka nje ya Tanzania yameapia kwenye majina ambayo yanatakiwa kuweza kusajiliwa na kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa katika rada na mwendelezo mzuri wa kile ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi na mengine tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ama unafikiri ni wapi ambako Simba wanastahili kuweza kufanya marekebisho? Kwa maana ukitazama jinsi na namna ambavyo wenyewe wamekuwa wakicheza, kiwango walichonacho, nini ambacho wakifanya, je, wamuuze Luis Miquissone ama mambo yaweje? Na ripoti ya kocha Didi Gomes da Rosa tayari amekabidhi kwa uongozi kabla hajasafiri kuelekea kwao Ufaransa, ambako atafanya mapumziko ya siku zipatazo 10. Kwa tarehe 8 atakuwa hapa, siku ya 8/8 anarejea Bongo Tanzania katika kuhakikisha kwamba kila kitu kwake inakuwa sawa, na mara baada ya hapo pia kuweza kuweka kila mazingira kwa upande wao. Niandikie mtazamo wako, maoni yako na kile ambacho unafikiri ni sahihi kwa upande wa usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kile
Miquissone kuweza kutakiwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri, lakini haujafahamu kwamba taarifa hizo zimeanzia wapi. Sasa mimi nakujuza kwamba baada ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kurejea jijini Dar es Salaam, uongozi ambao ulikuwa bize kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, na kufanikiwa kulibeba taji hilo mbele ya Dar es Salaam Young Africans, walivyofika ofisini wakakutana na email iliyotoka katika klabu ya soka ya Al Ahly ambao ni mabingwa wa bara la Afrika na kueleza kumhitaji Luis Jose Miquissone. Katika taarifa hizo ambazo tumezinasa kutoka ndani ya Simba, mabingwa hao wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly wanamtaka Miquissone na tayari wako tayari kutoa kitita cha dola za Kimarekani milioni 2 ambazo kwa pesa za kibongobongo ni zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Taarifa hiyo imeeleza Al Ahly wamevutiwa na Miquissone kutokana na sababu nne za msingi. Kwanza, kipaji chake cha kucheza soka; cha pili, umri wake, anaweza kucheza muda mrefu au kuuzwa katika timu nyingine barani Ulaya kwa pesa hiyo au kubwa zaidi ambayo Al Ahly wataitoa kwa klabu ya soka ya Simba. Sababu mbili za mwisho ni ubora aliyoonyesha katika mechi dhidi ya Al Ahly iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na kufunga bao kali ambalo limekuwa nominated ama limetajwa kuwa ni miongoni mwa mabao bora katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sababu ya nne ni kocha Pitso Mosimane ambaye amekuwa akivutiwa zaidi na nyota huyo ambaye aliwahi kufanya naye kazi Afrika Kusini. Baada ya hayo yote, bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba itakutana ikiwemo kumshirikisha kocha Didi Gomes da Rosa ili kufanya maamuzi ya kwamba kama watamwachia Luis Miquissone, kwani mkwanja ambao walikuwa wanahitaji ili kumuuza Al Ahly tayari wao wameshaufikia. Mmoja wa watu wa ndani ya klabu ya soka ya Simba alisema Al Ahly wanamtaka kweli Miquissone na wameamua kutoa kiasi hicho kikubwa cha pesa ili kukamilisha dili hilo bila ya kuwepo kizuizi kuhusu masuala yoyote ya kimaslahi. Sasa kazi imebaki kwa Simba wenyewe kama watafanya maamuzi ya kuachana na Miquissone au wataamua kubaki naye kutokana na mahitaji ya kufanya vizuri zaidi katika mashindano hayo ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Awali uongozi wa Simba ulikuwa kama umeshalifahamu jambo hilo siku nyingi na walianza.